Leo hii furaha ile ninayo kubwa sana ni kuja hapa kuanza kumpatia hii factory iko hapa ambayo ilipewa sisi watu wa Kenya, ikapatiwa sisi na wananchi na serikali ya Japan. Ni mwananchi wa Japan alitoa kodi yake na serikali ya Japan ikaona ni vizuri itupatie hii mradi ambao it is valued at over 360 million Kenya shillings hapa. Na walipokuja Kenya wakauliza ni wapi ni watu gani tunapatia hii factory. It is very valuable. Na hii ni ya kutoa chai, what they are calling Japanese green tea, otherwise known as Zencha. Hii factory imepatiwa wakulima wa Kangaita. Tuko pamoja jameni? Kihoto mwanya vitina ke tuli hamwe nitwaiguana. For the benefit of those who don't speak Greek, this factory has been handed over to the farmers of Kangaita. And that is the message I was given directly. Sio mimi nasema hiyo. Hiyo ndio mimi niliambiwa nikuje hapa niseme na President Ruto himself. Kwa sababu how can we have the only factory in Africa? Africa nzima tu, we are the only ones hapa. How can we be the only people in Africa who can sell Zencha tea in Africa? Lakini hata majani ikiwa mzuri namna gani, hata tukikiwa na Kangaita tea ambayo mimi nanunua katika supermarket nikienda, nanunuaga mimi nakunywa chai hapa. Hata nikiwa na hiyo chai na hakuna mtu anajua habari ya hiyo chai Ulaya, chai hatutaweza. Na ni lazima tuende China to promote Kenya tea. Na ukienda huko utaona chai ya Sri Lanka is being promoted by Sri Lanka. Chai ya Pakistani kwanza wanauza chai yetu na wanasema hii ni chai ya Pakistan. And you see it. Ukienda Amerika utasikia kahawa ya huko inauzwa na inajulikana Colombia Coffee. Ndio. Lazima huko Ulaya, CNN na kwingineko, ni lazima tuone Kenya tea. Ndio Kenya tea ikifika huko watu wanajua kahawa chai wa Kenya niweka atia nwakinya. Last year at this time we had about 76%. This time it was 96%. So it is not also true that the introduction of this levy or that levy or what is affecting the tea uptake. It is the highest. Na itaendelea kuwa namna hiyo kwa sababu we are going to start serious promotion of Kenya brand, of the geographical indicators of our tea, and that it is Kenya tea. So, ladies and gentlemen, I want to assure you that as a government, we are totally committed to empowering the tea farmer, to empowering the tea producer, to empowering the tea processor. Na vile chairman umesema that we want to upgrade Kangaita tea, tusaidie. Kangaita is famous. Hata ukienda Pakistan utasikia watu wakisema wanataka Kangaita tea, wanataka Kangaita tea. Lakini tunawaambia going forward, usinunue Kangaita tea, unaweka ati yako unazungusha hapo unasema ni Japanese tea, hapa ni Pakistani. We want Kenya tea iitwe Kenya tea. And that is why we are going to invest substantial amounts of money in promoting Kenya tea overseas.